معهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، المطلب السابع. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya aqida katika kitabu Usul al-Iman fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, tumefikia kwenye matlab ya saba ambayo ni al-ghulu. Tutasoma leo ni nini maana ya al-ghulu katika lugha na katika sheria pamoja na hukumu yake. Ni nini hukumu ya ghulu katika dini? Mlango huu ni mfupi, pamoja na kwamba una mambo mengi sana, lakini maelezo yake yametolewa kwa ufupi tena yenye kueleweka. Neno hili al-ghulu ni neno la Kiarabu. Taarifu yake neno al-ghulu ambayo fiili yake inakuwa ni ghala yaghlu ghuluwan. Taarifu yake al-ghulu fi lugha, ghulu katika lugha maana yake ni huwa mujawazatul haddi, huwa mujawazatul haddi ni kuvuka mipaka. Mujawazatu ni kuvuka, alhaddi mpaka, kuvuka kiwango. Bi an yazida fi hamdi shay'i au dhammihi ala ma yastahiqu, kwa kuzidisha katika kukisifu kitu au katika kukisema vibaya zaidi ya vile kinavyostahiki. Ala ma yastahiqu, juu ya vile kinavyostahiki. Ukakisifu kitu sana zaidi ya wasifu wake, zaidi ya vile kilivyo, ukakitweza kitu sana, ukakishusha zaidi ya vile kilivyo kwa lengo la kukitweza. Ukifanya namna hiyo, unaambiwa umefanya ghuluu. Pengine na rafiki yako Allah tabaraka wa taala amemjalia kidogo, kwa sababu ni urafiki ya kusaidia, ukamsifu kwamba ana mali nyingi tofauti na vile alivyo, hii ni ghuluu. Ukamsifia kwamba ana elimu nyingi tofauti na vile alivyo, ghuluu. Ukamsifia kwamba ana nguvu nyingi kuliko vile alivyo, ni ghuluu. Na ghuluu ya kusifu kuvuka mipaka inatokana na mahaba, ainu ridha, jicho la ridhaa lile. Mtu akishapenda kitu ukisifu, na pengine akavuka mipaka katika kukisifu. Na kinyume chake, mtu wamchukia ukamtweza ukamsema vibaya kinyume na ule wasifu wake alivyo, ukamteremsha, sipo pale alipo, ukamteremsha, pengine kwa sababu wamchukia, ukamhesabu kwamba hana kitu, dhaifu, maskini, yani ukamteremsha kwa sababu ya chuki ambayo uko nayo.
Kwa hiyo ghuluu katika lugha, ikisema fulani ghala, fulani amevuka mipaka, maana yake ni kwamba amevuka kile kiwango halisi kilivyo cha kitu katika kukisifu au kukisema vibaya. Umefahamu? Hiyo ndio maana ya neno ghuluu katika lugha ya Kiarabu, na neno hilo limetumika ndani ya Qur'an, neno hilo limetumika katika Sunna. Katika sheria ya Kiislamu inapozungumzia ghuluu, sheria ya Kiislamu inapozungumzia ghuluu, wanaitakidi sheria inakusudia huwa mujawazatu hududi ma sharaa Allahu liibadihi sawaun fil aqida au al-ibadati. Huwa mujawazatu wa fi shar'i, na katika sheria, ghuluu katika sheria huwa mujawazatu hududi ma sharaa Allahu liibadihi, ni kuvuka mipaka ile iliyowekwa na Allah kwa waja wake. Waja wamewekewa mipaka fulani, wakaivuka mipaka ile, sawaun fil aqida, ni mamoja ni mipaka ya kwenye mambo ya itikadi, au ibadati, au mambo ya ibada. Ukivuka mipaka hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoiweka, wewe utakuwa umeingia katika ghuluu. Kwa hiyo maana yake ukitazama katika lugha ya Kiarabu na maana ya kisheria utakuta zinaingiliana, pamoja na kwamba mara nyingi tunapotaja taarifat, definition kama hizi, taarifu, maelezo kama haya, utakuta maelezo ya kilugha yanakuwa ni mapana sana na maelezo ya kiistilahi au ya kisheria yanakuwa yako ndani ya maelezo ya kilugha. Kwa hiyo kuvuka mipaka kwa kukisifu kitu, kwa kumsifu mtu zaidi ya pale alipo, ukamnyanyua ukampeleka mbali zaidi. Binadamu ukampa sifa za uungu hata kama moja tu, au Allah ukampa sifa ya binadamu, hii ni ghulu, ni dhamb. Jawazta alhadda fi dhamb, utakuwa umevuka mpaka katika kumsema vibaya Allah tabaraka wa taala kwa kumpa sifa ya mwanadamu, na mwanadamu ukampa sifa zaidi ya wasifu walionao, utakuwa wewe tayari umevuka mpaka. Hukumu yake, hukmuhu tahrim, hukumu yake ni haramu, hukumu yake ni haramu, haifai katika sheria ya Kiislamu kuvuka mipaka, na ukifanya hivyo unapata madhambi. Lima jaa min an-nususi fi an-nahyi anhu wat-tahdhiri minhu, kwa sababu ya zile zilizokuja au yale yaliyokuja katika maandiko katika kukataza hiyo ghuluu na kutahadharisha watu hiyo ghuluu, kwa sababu ya yale yaliyokuja katika maandiko katika kuikataza ghuluu na kutahadharisha ghuluu, wa bayani sui awaqibihi ala ahlihi fil ajili wal ajil, na kubainisha ubaya wa hatima yake kwa wenye kufanya hiyo ghuluu, ala ahlihi, kwa watu wake, ni watu wa ghuluu, fil ajil, hapa duniani, wal ajil, na akhira. Tajwa ajil na ajilan wa ajilan, inakusudiwa fi dunya wal akhira, kama ilivyokuja katika Qur'an, man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha Ma nashau liman nurid, ajjalna man kana yuridu alajila. Alajila huwa dunya. Na ukiangalia katika aya inayofuatia, waman kana yuridu alajila ajjalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura waman arada alakhirah, ikawa mukabili yake ajila, maana yake kinyume chake ni akhira. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Imekuja hivyo katika surati An-Nisa. Enyi ahlul kitab, enyi watu mliopewa kitabu, msivuke mipaka, msifanye ghuluwu katika dini yenu, na wala msiseme juu ya Allah isipokuwa haki. Kwa hakika hapana vingine. Masihi mwana wa Maryam, innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika hapana vingine Masihi Isa mwana wa Maryam ni mjumbe wa Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake Allah ameliweka kwa Maryam. Wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwake. Faaminu billahi wa rusulihi, muamini Allah, muaminini Allah na mitume wake. Wala taqulu thalatha, wala msiseme utatu. Innama Allahu ilahun wahid, kwa sababu Allah muabudiwa ni muabudiwa mmoja tu. Kwa hiyo msifanye ghuluu katika dini yenu, kwa maana msivuke mipaka mkampa wasifu wa uungu, itakuwa ni zaidi ya wasifu waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Yeye ni Rasulullah, yeye ni Kalimatullah, yeye ni Ruhullah. Wala taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Wa qala ta'ala qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i as-sabil lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Katika suratul Maida aya 77 na aya 78. Qul ya ahla alkitab, imeanza na qul. Katika Nisa imeanza ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum, imekuja qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq wala tattabi'u, sema enyi ahla alkitab, msivuke mipaka katika dini yenu pasi na haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl, wala msifuate matamanio ya watu ambao walishapotea kabla. Wa adallu kathira, na wakawapoteza wengi. Wadallu an sawai sabil, na wao wenyewe wakawa wamepotea kuiacha njia ya sawasawa. Hizi ni aya moja katika Nisa 171, ya pili ni 77 katika Maida. Allah tabaraka wa taala anawakataza ahlul kitab wasifanye ghuluu katika dini, mujawazatul hadd. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والغلو فإنما هلك من كان قبلكم بالغلو في الدين. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, iyyakum, tahadharini, iyyakum walghuluwa, tahadharini na ghulu, tahadharini, tahadharini na kufanya ghulu, kuvuka mipaka, mujawazatul haddi, tahadharini na kitendo cha kuvuka mipaka, bi an tazida au bi an tazidu fi hamdi rajuli wa dhamm au dhammihi ala ma yastahiq. Mathalan, unaweza kusema katika kumsifia mtu mkazidisha katika kumsifia mtu au katika kumsema vibaya zaidi ya vile anavyostahiki. Iyakum, tahadharini. Limadha? Asema fa innama halaka man kana qablakum bilghuluwi fi ddin, kwa sababu wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya kufanya ghuluu katika dini. Katika riwaya nyingine zimekuja fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluwu fi ddin, kumewaangamiza waliokuwa kabla yenu kuvuka mipaka katika dini. Hapa sema fa innama halaka, wameangamia man kana qablakum, waliokuwa kabla yenu, bilghuluwi fi ddin, kwa sababu ya kuvuka mipaka katika dini. Hadithi hii ameipokea Imamu An-Nasai, Ahmad wal-Hakim wa sahahahu wa wafaqahu Adh-Dhahabi. Hadithi ameipokea Imam Ahmad na Al-Hakim na amesahihisha Hakim na amewafiki hilo Adh-Dhahabi. Kwa hiyo ghuluu katika dini, katika vitu vyenye kuingiza mtu kwenye maangamivu. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Qalaha thalatha, qalaha thalathan, rawahu Muslim. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wameangamia wenye kuvuka mipaka, wameangamia wenye kuvuka mipaka, wameangamia wenye kuvuka mipaka. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim katika sahihi yake nambari 2670. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، إنما أنا عبد الله ورسوله. رواه البخاري. والمراد من هذا الحديث، والمراد أو ومراد هذا الحديث، يسمى والمراد من هذا الحديث، يقول والمراد من هذا الحديث، أو يسمى ومراد هذا الحديث، تكون صحيح، lakini ilivyoandikwa walmuradu hadha alhadith itakuwa ni khata, itakuwa ni khata, au iwe walmuradu hadha alhadith itakuwa haileti maana. Kwa hiyo wamuradu hadha alhadith, na makusudio ya hadithi hii, ay la tamdahuni fataghlu fi madhi, msinisifu mkavuka mipaka katika kunisifu, kama ghalat nasara fi Isa, kama walivyofanya ghulu, walivyovuka mipaka manasara kwa Isa, faddaau fihi rububiyata waluluhiya, wakadai kwake yeye uungu kwa kuwa yeye ni mmiliki mwendeshaji wa mambo, na wakadai kwake yeye vile vile kustahiki kuabudiwa. Wa innama ana abdullah, na hakika hapana vingine, mimi ni mja wa Allah. Fasifuni bima wasafani bihi rabbi, basi nisifuni kwa vile alivyonisifia mimi Mola wangu. Waqulu abdullahi wa rasuluhu, na mseme abdullahi wa rasuluhu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema la tuturuni, msinisifu mkavuka mipaka, kama atrat nasara, kama walivyovuka mipaka, kama walivyosifu manasara wakavuka mipaka Isa ibn Maryam fi Isa, Isa ibn Maryam, kwa Isa mwana wa Maryam, walivyomsifu Isa mwana wa Maryam wakavuka mipaka. Mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha kwamba watu sio wakafikia mahali wakamsifu mpaka wakavuka mipaka. Na sisi tunatoshwa na wasifu wa Allah wa kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an na vile alivyojisifia yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye hujisifu kwa wahi. Wahi ndio ambao unamuelezea yeye yukoje. Hali kadhalika waliomuona yeye ambao ni masahaba wake wanamuelezea vile alivyo. Kwa hiyo sisi tubaki katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemsifu naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kubwa zaidi, wasifu mzuri kabisa ni wasifu ulivyomsifia Qur'ani, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe kwenye tabia tukufu, tabia zako ni njema wewe. Kama kuna watu, kuna mtu ana tabia njema na mwenendo ulio bora, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana Bibi Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa ni zipi zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kana khuluquhu alquran, tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Yani wewe ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitazame zile tabia njema zote zilizotajwa na Qur'an, ndizo tabia alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisifika nazo kwanza. Na vile vile ukitaka kujua tabia mbaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameepukana nazo, basi isome Qur'an, zile tabia mbaya zote zilizotajwa ndani ya Qur'an Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa nazo, alikuwa amejiepusha nazo. Yeye amejipamba, Allah amempamba kwa tabia njema. Kwa hiyo ukiisoma Qur'an, ukiangalia watu wenye kutawadha lillah, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sayyidul mutawadhi'in. Ukiwataja watu, ukimtaja mtu taqi, basi yeye ndio sayyidul atqiya sallallahu alaihi wasallam, ndiye bwana wa Mungu. Kila utakaowataja as-saimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sayyidu saimin wa imamuhum. Ukitaja as-sabirin, yeye ndio sayyiduhum. As-sadiqin, yeye ndio sayyiduhum. Basi ala kulli hali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye tabia yake ni Qur'an na tabia zake ni tabia njema. Ukitaja watu wenye ilmu, basi yeye ndiyo sayyidul ulama, ndiye bwana wa maulama wote. Kwa hiyo yeye ana tabia njema, na wasifu uliomtaja Qur'ani yatosha kuwa yeye alwasifu ule peke yake unamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndiyo khalilu rabbil alamin, yeye ndiye Mustafa alichaguliwa na Allah tabaraka wa taala, istafahu Allah wajtabahu. Allah tabaraka wa taala amemchagua yeye kuwa ndiye mjumbe wake kwa viumbe wake na ndiye bwana wa viumbe. Sasa ama mengineyo watu wakasifu wakavuka mipaka kwamba ajua ghaibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, Qur'ani yaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa hilo, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani as-su, lau ningekuwa najua ghaibu, ningelikuwa najua ghaibu basi ningekithirisha kheri na nisingepatwa na ubaya wowote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la ya'lamu al-ghaib, na hajui illa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amemfunulia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa sisi tumsifu vile Qur'ani ilivyomsifu, wala tusifuke mipaka. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasikia wanawake wakiimba katika harusi. Walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko, wakasema wafina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ma fi ghadi, tunaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua hata yanayokuja kesho. Mtume sema la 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 la, tuseme namna hiyo, semeni maneno yenu mlikuwa mkisema, mseme mimi sijui yanayokuja kesho. Semeni maneno yenu kama vile kwa mkiimba atainakum atainakum katika nyimbo zenu, lakini msiseme kwamba najua yanayokuja kesho, mimi sijui. Akawakatalia pale pale.
Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alimwambia, alisema maneno ya kuishiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka na akitaka Allah tabaraka wa taala, kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia aj'altani lillahi niddan, ha? Hivi unanifanyia mwenza kwa, unanifanya mimi ni mwenza wa Allah, ni mshirika wa Allah. Kul ma shaa Allahu thumma shi'ta, usiseme ma shaa Allahu wa shi'ta, ni khata. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiteremsha, hataki kusifiwa zaidi na zaidi vile alivyo, atakiwa abaki pale pale Allah tabaraka wa taala alipomweka. Na yeye kwa tawadhu zake anasema, nyinyi semeni tu Abdullahi wa rasuluhu, mja wa Allah na ni mjumbe wake. Na idhafa hii ya ubudia kwa Allah ni ashraf al-idhafat, kuliko mtu kuambiwa huyu ni abdi wa fulani, mtumwa wa fulani. Kila mtu anapokuwa yuko karibu zaidi na utumwa wa Allah na kwa yeye ni mja wa Allah, ndivyo anapokuwa ni ashrafu nnas, ndivyo anapopanda kuwa mtukufu zaidi kwa watu. Kila unapokuwa wewe dhalili kwa Allah, ndivyo unapokuwa ni rafii inda nnas. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, yule ambaye atanyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anamtukuza, anamnyanyua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyenyekea sana na akitadhallali kwa Allah tabaraka wa taala na kujifanya yeye ni mja wa Allah, na kweli ni Abdullah, Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wake. Faaba dhullalu, anaendelea, faaba dhullalu illa mukhalafatan liamrihi, wakakataa ikawa hawataki wapotevu isipokuwa kukhalifu amri yake, wartikaban linahyihi, na kufanya makatazo yake. Yani watu wakawa wanafanya upinzani katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza wafanye hivi, wasivuke, wasimsifu, wakavuka mipaka. Watu wengine wakafanya tofauti na hivyo, wakafanya vile ambavyo yeye amewakataza, wakaacha lile aliloamrisha. Wanaqadhuhu a'dhamu almunaqadha, na wakaenda naye kinyume, wakaenda kinyume, wakampinga upinzani mkubwa. Faghalau fihi, wakafanya ghuluu, wakavuka mipaka kwake yeye. Wabalaghu fi itraihi, na wakavuka mipaka katika kumsifu. Wadda'u fihi maddaat an-nasara fi Isa au qariban minhu, wakadai kwake yeye yale walioyadai manasara kuhusu Isa au karibu na hapo. Fasaluhu maghfiratan, wakamuomba msamaha. Fasaluhu maghfirata dhunub, wakamuomba msamaha wa madhambi. Wa tafrija alkurubi, na kuwafariji kwenye matatizo. Wa shifaa alamradhi, na kuponywa maradhi. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Wa mimma huwa mukhtassun billahi wahda, katika yale ambayo ni yenye kumhusu Allah peke yake. La sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika. Wahdahu la sharika la, hali ya kuwa hana mshirika. Wa kullu dhalika min alghuluwi fi ddin, na yote hayo ni katika ghuluu katika dini. Tunapozungumza masala ya watu wasifanye ghuluu katika dini, haina maana sasa kwamba wageuke wamtweze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema kwani mtume nini bwana? Nini bwana? Si lugha za sawa sawa, sio lugha za sawa. Au ukasema kwamba yeye ni mtu tu, mtu tu kama mimi, kwa maana kwa lugha ile ya kutaka kumtweza. Kwani yeye nani bwana? Kwa lugha kama hiyo ya kumtweza, yeye ni mtu kweli, lakini usiseme kwamba yeye ni mtu tu, yaani ni dhana kwamba ni mtu kama baba yako hivi, mjinga mjinga hivi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa namna hiyo. Kwa hiyo yeye ni Rasulullah, yatosha kusema Rasulullah, Nabiyullah, Abdullah wa rasuluh. Sema namna hiyo unapomtaja sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu na amweke Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makamu yake. Ikiwa baba yako huwezi kumkata jina, sio, au ukamtaja kwa vibaya, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu min abaina wa ummahatina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kwetu sisi kuliko baba zetu na mama zetu. Kwa hiyo lazima hishma na ihtiram na mahaba yawepo kwake yeye sallallahu alaihi wasallam. Ama yale yanayosemwa kwamba eti Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akisema Kwamba kwani Mtume swalla salama nini bwana, hii fimbo yangu hapa ina maana zaidi yaweza kunisaidia kuliko huyo mtume. Haya ni maneno ya kikafiri. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yuko mbali nayo. Wazushi wanamzulia uongo, lengo lao ni kumtweza, wanamzulia uongo ili kumtia makosa, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni bashar, ni mwanadamu, anapata, anakosea, na ameandika vitabu, amejielezea kwa kuandika vitabu na rasaili mbalimbali. Taadhimu yake kwa Mtume swalla sallam ni kubwa, wala hayo hayamo kwenye vitabu vyake. Kwa hiyo inatakiwa mtu, ni vibaya kwanza mtu kumzulia mtu uongo, awe ni hasimu yako, wampenda au humpendi, hutakiwi kumzulia uongo. Unatakiwa useme kile ambacho kweli kuna watu, hata kama wamchukia, sema lile alilonalo, lakini usije ukatafuta jambo jingine baya la kumtweza, la kumdharaulisha, ukamzulia jambo lile ili aonekane kwamba hana maana mbele za watu. Na katika watu waliozuliwa sana ni mmoja wapo ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo wanasema kwamba yeye Muhammad Abdul Wahhab yasema hii fimbo yangu hapa ina maana zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni maneno ya kufra, maneno haya ni maneno ya kufra. Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hajasema maneno haya, na wale wenye kusema hivyo wanatakiwa wasimamishe hoja kutoka kwenye vitabu vyake na kwenye maneno yake mbalimbali aliyozungumza, na si kuchukua maneno ya mahasimu wakaanza kumpiga naye. Hii ni kutaka kujenga mazingira kwamba kwa sababu yeye anakataza ghuluu katika dini, kujenga mazingira kwamba anakataza ghuluu, watu wasimsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakamfikisha huko alikomfikisha, huyu basi atakuwa mdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili lazima lifahamike, na kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam umekufuru. Bali ukidharau mafundisho yake ukasema kwani nini hii bwana, hii hamna kitu hapa, maneno yake au mafundisho yake aliyofunza wewe ukaletea dharau, ukaleta kejeli, basi ujue utakufuru, kwa sababu ni istihzau biddin, utatoka kwenye Uislamu, utakuwa si Muislamu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora, anatakiwa watu wamheshimu na wampende na wamuadhimishe, na katika kupenda na kumwadhimisha yeye kwanza ni kumtaja kwa uzuri moja, pili ni kuziheshimu sunna zake na mafundisho yake aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria aliyoiweka ni kuiheshimu na kuifanyia kazi, na unapomtaja wamtaja kwa uzuri. Ama wale ambao wanamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya, wao hawazidhuru isipokuwa nafsi zao. Walladhina innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah, imekuja katika Ahzab, sio? Hakika wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake wamelaaniwa fi dunya na wamelaaniwa fi akhirah, Allah amewalaani. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Pia na wale ambao wanawaudhi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake pasi na makosa yoyote, wakawabandika mambo mabaya, hawa watakuwa wamejibebea uzushi mkubwa na madhambi ya waziwazi. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kufanya jambo lolote lile ambalo la kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mambo yenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumteremsha katika cheo chake alichokuwa nacho, ukamfanya si chochote, na vile vile kumpandisha zaidi ya cheo chake alichopewa na Allah tabaraka wa taala, kwa kumsifu kwa sifa ambazo hazimo kwenye kitabu cha Allah wala katika sifa, katika sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sifa ambazo yeye amezikataa kwamba mimi sina sifa hizo, wewe ukamsifu nazo. Kwa mfano, miongoni mwa sifa hizo kuna baadhi ya watu wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba khuliqa min nur, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kutokana na nuru, wakitegemea hadithi maudhu. Wakisoma katika baadhi ya vitabu wanasoma wanataja kwamba ni kitu gani cha kwanza kuumbwa. Hadithi ile ya Jabiri ambayo kataja Abdurrazzaq katika Musannaf ni hadithi ya kutunga maudhu. Anasema awwalu shay'in khalaqahu Allah ta'ala ya Jabir nuru nabiyika, nura nabiyika Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza alichokiumba Allah tabaraka wa taala ni nuru ya mtume wako, na hii ni kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna, na si kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuumbwa kutokana na nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, mimi ni bashar, ni mtu, kwa maana kwamba yeye amezaliwa kutokana na watu, na wote sisi yasema kullukum min Adam, nyote mwatokana na Adam, wa Adam min turab, Adam ametokana na mchanga. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoumba bani al-insan au bani Adam. Banu Adam wameumbwa kutokana na udongo, ndio asili ya baba yao Adam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwana Adam. Kwa hiyo kubadilisha maudhui hii kusema kwamba yeye hakuumbwa na udongo, ameumbwa kutokana na nur ni khata, kama anavyosema yule mshia Ahmad Mustafa Yaqub kwamba anna al-a'immata alayhim ssalam lam yukhlaqu min ma'in mahin kalbashar, kwamba maimamu hawakuumbwa kutokana na maji haya mania kama wanadamu wengine, wao wameumbwa kutokana na nuru. Hii ni khata, ni kinyume na Qur'ani inavyosema, kinyume na Sunna. Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Hiyo ndio asili ya mada ya kuumbwa kwao. Majini wameumbwa kutokana na nar, na moto. Khalaqtani min nar, kama anavyosema Iblis alayhi la'inullah, umeniumba mimi kutokana na moto. Na mwanadamu ameumbwa kutokana na tin, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba kutokana na udongo. Kwa wanadamu wote asili yao ni Adam, wa Adam min turab, Adam ameumbwa kutokana na udongo. Majin wameumbwa kutokana na moto, minan nar, na malaika ndio khuliqu min nur, wameumbwa kutokana na nur. Kwa hiyo kubadilisha, kupeleka tofauti na hivyo Qur'ani inavyotuambia na Sunna inavyotuambia, ili kumkweza labda Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuwakweza watu fulani, ni ghuluu katika dini. Na mtu anayesema hivi kwamba hii ni ghuluu haambii kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumpenda, tunasema kaumbwa na nuru, wewe unasema kaumbwa na udongo. La, Qur'ani ndivyo inavyotuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, na bashar sote sisi ni katika sulala ya Adam, wa Adam min tin wa Adam min turab, na Adam kutokana na mchanga. Na hilo halimteremshi yeye, kwa kuwa yeye ameumbwa kutokana na udongo kama wanadamu wengine walivyoumbwa. Hilo halimteremshi Mtume sallallahu alaihi wasallam makamu aliyokuwa nayo, nafasi aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili watu watakiwa watanabah, wafahamu, wajue kwamba ghuluu katika dini ni katika vitu visivyofaa, na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi ya vile alivyo ni kuvuka mipaka. Nadhani tuishie hapa. Kama kuna maswali fatafadhalu. Naam, maswali kama yapo. Naam,
Mimi naulizia kwamba kuna watu kwa mfano wanaitana, yani mtu anamuita mtu labda shekhe, ustazi, lakini labda mtu yule anakuwa sio shehe, sio ustazi. Sasa vipi inakuwa ni ghuluu?
si ghuluu kama ikikusudiwa tu katika njia ya heshima, si ghuluu. Lakini kusema ya alim, wamwita mtu alim kwamba ni min alulama na aliyekuwa ni jahil, si sawa. Lakini kama utamuita sheikh, ustadh, yani kwa lengo mathalan, kwa sababu ni mtu mzima umheshimu, au ni mtu ambaye ana heshima ukamwita hivyo, si tatizo. Hauwezi kusema kwamba hiyo ni ghuluu. Naam, kwa sababu ni maneno yanazungumzwa wakati mwingine hayakusudii muradi wake, yani hayakusudii asili yake, ni kusudiwa namna fulani. Naam,
Je, kama mke wako ni mzuri sana au mwanamke mzuri kweli, ukimsifu sana kulingana na sifa yake ulikuwa nayo, pia ni ghuluu?
Sisi tunazungumza mtu kuvuka mipaka, ukamsifu ukavuka mipaka tofauti na alivyo, ni makosa, ni makosa kumsifu mtu zaidi ya sifa aliyonayo.
Ukasema malaika labda.
Naam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mpe dogo.